Midahalo imekuwa ni sehemu yenye tija kubwa katika shule za sekondari, ambapo imeonekana kuwajenga wanafunzi katika namna tofauti tofauti, ikiwemo kujifunza lugha ya kigeni kwa maana ya Kiingereza, lakini pia kuwajengea kujiamini katika kufanya mambo mbalimbali. Ambapo leo tumetembelea katika shule ya sekondari ya kutwa ya mazoezi ya Butimba na tumeweza kukutana na wanafunzi ambao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na swala la midahalo.
Midahalo una umuhimu sana katika shule yetu kwa sababu katika kila wiki siku ya Jumatano tukifanya midahalo hii inatusaidia kukuza lugha, inatusaidia kupata ujasiri hata huko tutakapoenda mbele tupate kuwa na confidence ya kuongea kwa watu.
Mdahalo pia unasababisha kwamba mtu awe na confidence ya ajabu, kwa sababu unapokuwa unasimama hapa mbele unatoa ficha zako, akili yako inakuwa kidogo imepata confidence, kwa hiyo unakuwa unasimama hapa mbele kwa ujasiri na unaweza kuongea mambo mengine ambayo hata kimsingi wale waliokaa nawe unaweza kashangaa unachokiongea.
Kama mimi msichana, ambapo rais wetu sasa hivi ni Mama Samia, imenijengea confidence, kujiamini mbele za watu. Kipindi kile nilikuwa naogopa kwamba nikiona watu wengi namna hii hapo naogopa, lakini kutokana na kujifunza, kutokana na debate, imenisaidia mimi kama msichana kujiwekea confidence mbele za watu, hata darasani, hata katika maamuzi mengine binafsi ya kwangu.
Kwa hiyo lengo la midahalo hasa ni kuwasaidia wanafunzi kuendeleza lugha yao, lakini pia kuwajengea uwezo wa kuzungumza mbele za watu na uwezo wa kuface watu wengine katika kuzungumza.
Ukiachilia mbali maoni hayo katika swala la midahalo, lakini hili pia ni ombi la mmoja wa wanafunzi katika shule hii ambaye yeye ametoa maombi yake kuhusiana na marekebisho katika mtaala wa elimu.
Maoni yangu kwa serikali kuhusu swala zima la ubadilishaji wa mtaala huu wa elimu ni kwamba ninaomba serikali, mtaala wa elimu utakapoenda kubadilishwa uweze kusababisha kuwepo kwa elimu ya vitendo zaidi kuliko nadharia. Kutakapokuwepo kwa vitendo vingi, na maana itamsaidia mwanafunzi kuweza kujua mambo mengi zaidi kwa practical, na maana kwa vitendo ataweza kuyafahamu vizuri. Pia kuweza kupunguzwa kwa idadi ya masomo ambayo mwanafunzi hatayatumia katika ukubwa wake. Mfano, kama mwanafunzi atasoma masomo anataka labda kuwa mwandishi wa habari, ina maana atapaswa kusomea masomo ya uandishi wa habari kuanzia anapokuwa mdogo mpaka anapokuwa mkubwa.
Nikiripoti kutoka hapa shule ya kutwa ya Butimba, mimi ni Rehema Ramadhan Said.